Wangu, watu wangu, tafadhali ukiona mtu ako Gulf, usikule pesa yake. Akikwambia mwekee, kuna kenye anapitia. Yaani una sweat, una sweat, una sweat. Guys, sahii tunaongea na nyinyi hivi, mi niko mgonjwa. Na vile niko mgonjwa hivi, nimetoka, nimetumwa kununua dawa. Si ati ni zangu. Yaani hata ukigonjeka, hakuna mtu mwenye ako shughuli na wewe. Unaenda na miguu na ni mahali kwa stairs. Sahii hata nimekaa chini. Ukiona nimekaa chini mahali. Ndizo hizo, sijui kama hizi ndio hizo. Yaani unapitia kwa stairs. Acha niwaonyeshe kuteremka, ndio hizo. Yaani ni mahali wametengeneza mahali watu wanapitia na miguu. Tafadhali, mkiona mtu ako Gulf, wacheni kumfinyilia. Wacheni kumfinyilia kabisa. Mwenye nitatumia hii video ajue si ati tunakuja hapa ati kucheka ama kufanya nini. Yaani unasweti ni kama mtu mwagiliwa maji. Joto yenye iko huku. Huku ni Lebanon. Huku sio Saudi ati watu wanafungiwa. Hapo unaweza toka. Kama mimi madamu wa kwangu amenitrust. Ni vile yani yeye kaugonjwa kadogo kama yenye mimi nimegonjeka. Si wote tumegonjeka kwa hiyo nyumba, tuko wawili. But unapata yeye imemsindi. At least afadhali mimi najipa nguvu. Mimi naweza namfanyia. Kama sasa tuseme anataka kitu, haamki mahali yako. But namuelewa. Ndio nilikuwa nimesema acha nirekodi. Itakuwa kumbukumbu yangu ya siku ya leo. Nikirudi Kenya, nisirudi mkono tupu. And I know one day I going to make it. Na sitafuta hii video mpaka nirudi Kenya na nione at least Kenya nilikuwa natafuta Lebanon. At least nime make it. Haijalishi ni miaka ngapi nitakaa. But one day I know I come to make it. Please. Ukiona mtu yote ako Gulf, usichukue hiyo kitu kama granted. Akikupatia pesa yake mwekee tu. Akikwambia chukua hata kama ni thao 2, ridhika nayo. Sisi tunapewa pesa mingi. But tunajikaza. Juu kama saa hizi economy ya Kenya vile iko, hata vile economy ya Kenya iko, hata hapa ndivyo iko. Hata hapa kutengeneza nywele, unaona tunashinda na nini? Na kofia. Juu nywele ni mbaya, vile ulitoka tu Kenya kama umetengeneza. Kufika hapa hakuna kwenda salon. Imagine saa hii niko na mwaka, sijaikanyanga salon ama hii kichwa yangu itengenezwa na mtu. Ni kuosha, kukausha. Na saa zingine unapata mpaka nyumba zingine haupatiwi blow dry. I have my friend ananiambianga yeye anakaushanga, anaenda kwa jua juu kuna joto mingi sana, anaenda inakauka, lakini shida ni wakati wa baridi. Eh? Nyi mko Kenya, by the way, Kenya ni tajiri hata kama kuna pesa. Lakini hakuna mzee hata kama ameandikwa kazi ya nyumba. Ati anaona anatengeneza kanywele kanakuwa smart. Guys, I know one day I come to make it. Na nimerekodi nikiwa naamini nikirudi, I'm going to make it. And I trust God. Sikukuja hapa bure. Na ninataka kuwa nita make it. Na nitakuja kukumbuka one day nilikuwa hapa nikirekodi hii video. Na hiyo siku sasa tena nitarekodi na ikimake it, I'm going to record again. Na kila siku namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa, kwa nguvu amenipa. Si rahisi, haijakuwa rahisi, but nashukuru Mungu. Haya, barikiweni sana. Asante.